Mnaenda wapi? Hivi mnataka nisemeje mimi? Eh? She, mara ngapi nilikwambia? Na wewe kijana, mara ngapi nilikwambia kwamba huyu ni ndugu yetu sisi? Sisi ndio wenye mamlaka ya kujua kwamba mwili wetu tunaupeleka wapi kuzika. Sisi ndio tunajua ndugu yetu tutakwenda kumzika wapi. Lakini mbona unafanya vitu vya kunikorofisha? Mbona unafanya vitu vya kuniuzi?
Huyu ndo kimbelembele huyu.
Shemeji, umefanya madhambi mengi sana ni kwa kuvumilia. Na wifi, nimemuuguza mume wangu mwezi mzima. Sijaona sura yenu hapa. Leo hii ndo amekuwa ndugu yenu. Sasa basi, naongea kama mke halali. Naongea kama mke halali. Mume wangu atazikwa hapa hapa. Siwezi nikakeuka usia wa mume wangu. Salama, lakini sio salama sana. Mume wangu hali mbaya. Bado sijampeleka hospitali bado. Sielewi mpaka sasa hivi nifanye nini, sielewi. Shemeji!
Shemeji, sio wakati ya kulia huu. Tusaidiane tumpeleke marehemu ndani. Taratibu zingine zifuate. Pole sana. Najua upo kwenye wakati mgumu sana shemeji yangu. Tukio ni kubwa sana. Lakini haipaswi ulielie sana. Nyamaza tujue utaratibu gani tunaofanya.
Sawa shemeji.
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 Vipi?
Shemeji. Mungu amefariki shemeji.
Sawa. Amefia wapi sasa? Hospitali au?
Hapana. Kafia hapa hapa nyumbani.
We, hatujakuuliza wewe, fumba mdomo wako.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Amefia hapo nyumbani shemeji.
Maiti iko wapi?
Ndani.
Wefi, unatakiwa usilie. Kwenye familia yetu unatuletea uchuro, maana anaweza akaondoka mtu mwingine. Unatakiwa ujikaze.
Siwezi kuvumilia yangu. Acha kuvumilia mimi.
Hebu tusikilizane. Hebu tusikilizane kidogo. Sawa, naomba tusikilizane. Cha msingi hatuendelee kupasua kulia kwa sasa, kwa sababu kama tukio tayari limeshatokea. Ila tu cha kufanya sasa hivi shemeji yako, jiandae na ndugu zako. Sawa? Kisha waambie majirani zako kwamba mazishi yatakuwa kule nyumbani saa 10. Sisi wote ndio tukafanya mpango wa usafiri ili tuweze kuja kuchukua maiti. Nafikiri tulikuwa tumeelewana. Sawa? Tumeelewana hapa, sawa? Tumeelewana. Sitaki. Labda nikwambie kitu. Labda nikwambie kitu. Ni kweli yule bwana amefariki.
Vizuri sana, umefanya huduma ya kwanza.
Huduma ya kwanza nimefanya. Nilivyoingia tu mle ndani na kuhakikisha kwamba yule bwana amefariki. Nilichokifanya, nilichukua nywele sehemu zote zinazostahili. Lakini vile visivyostahili kuchukuliwa niliviacha kama vilivyo.
Sasa inatakiwa tuende kwa bibi akatupe kazi nyingine.
Basi sawa.